Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea kukumbushana kuhusiana na mambo ambayo huenda ikawa ni sababu ya kuzikuza imani zetu, bali kujenga hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mioyo yetu, ili tuwemo katika gurupu angalau la wale ambao watakaopata kivuli cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa kutenga muda wao kukaa pahala kumkumbuka Mola wao, na ile hofu ya kumuogopa Mola wao ikawajaa katika vifua vyao, ikawa ni sababu ya kumwaga machozi yao kwa ajili ya Mola wao tabaraka wa taala. Mamilioni ya Waislamu wakifanyiwa tathmini, hakutopatikana katika wao isipokuwa wachache ambao waliwahi kumwaga machozi yao kwa ajili ya hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yamekuwa machozi yetu ni yenye kumwagika kwenye mambo ya furaha mbalimbali. Mtu anakutana na jambo linamfurahisha, anacheka mpaka machozi yanamwagika. Ifikie pahala amwambie mtu basi basi, usinichekeshe, utaniua, unaniumiza mbavu. Muislamu anacheka kwenye kiasi kama hicho, hali ya kuwa kicheko ni katika mambo ambayo ya kuvunja kabisa moyo wa mtu. Katika mambo yanayoua moyo ni kucheka cheka sana Muislamu kipumbavu pumbavu, tena akafika kucheka mpaka akasema mbavu, utaniua, utaniua, unaniumiza mbavu, basi basi basi. Imekuwa chozi la Muislamu linatoka kwa sababu kama hiyo, lakini si kwa kukaa pahala kukumbuka kwamba mimi kuna siku nilifanya jambo nilimkera Mola wangu tabaraka wa taala, au mimi kuna amana Mwenyezi Mungu amenipa anataka nizitekeleze, na kwa udhaifu wangu sijafikia bado mimi kuzitekeleza amana zile. Au akakaa akakumbuka kwamba mie ujana wangu wote nimeumaliza katika mambo ya anasa. Ule ujana ambao Mwenyezi Mungu atauulizia suala maalum, ujana wako umeumaliza katika mambo gani wewe? Akakaa mtu akatafakari kwamba ujana wangu mimi nimeumaliza katika kula miraa, ujana wangu nimeumaliza katika anasa, kusikiliza majimbo kadha kadha, wanawake hivi na vile. Watu katika ujana wanaamka usiku wanaswali, wanakwenda msikitini kuswali zile swala za faradhi. Mimi nilikuwa sendi utu uzimani, basi angalau Mwenyezi Mungu kanigutua. Basi hilo lisiwe ni jambo la kumweka kitako Muislamu akamwaga chozi kwa ajili ya Mola wake, hofu ya kuhofia adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, i'lamu anna Allah shadidul iqabi wa anna Allah ghafurur rahim. Fahamuni vizuri ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mkali sana wa kuadhibu. Atakapomshika kiumbe akamtia adabu, anatia adabu kwa utaalamu, kwa kujua sasa huyu nikimpiga hapa anaumia hivi, nikimtia hivi anaumia hivi. Waqala subhanahu wa ta'ala, alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard yu'adhibu man yasha'u wa yaghfiru liman yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alam ta'lam, hivi wewe hujajua mpaka leo, anna Allah lahu mulku samawati wal ard, ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiye mfalme aliyemiliki vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun, hataulizwa Mwenyezi Mungu kutokana na kile ambacho amekifanya, bali viumbe ndio watakaokwenda kuulizwa.
Hataulizwa kwa nini huyu umemtia adabu kiasi kama hichi, huyu umemtia adabu kiasi kama kile, kwa nini huyu adabu yake ya siku nyingi, huyu adabu yake ya muda mchache. Hataulizwa. Anasema yuadhibu man yashau, atamuadhibu anayemtaka. Na huenda ewe ndugu yangu Muislamu, katika wale ambao man yashau anaowataka Mwenyezi Mungu, unajuaje wewe kwamba nafsi yako inaweza ikachopoka pale? Haimo. Isikilize vizuri hii kauli kisha itie katika akili yako barabara. Anasemaje? Yuadhibu man yashau, atamuadhibu anayemtaka yeye. Nategemea, huwezi kujua kwa lipi ulimkera Mungu. Mwenyezi Mungu amemtia mtu motoni kwa sababu tu ya kumfungia paka ndani ya nyumba, asimpe chakula wala asimuache kwenda nje akatafute chakula mwenyewe. Hilo peke yake likawa ni jambo la kumtia mtu motoni. Mpaka hivi tunazungumza yuko katika adhabu za Mwenyezi Mungu. Unajuaje wewe ndugu yangu Muislamu jambo gani litakalompelekea Mwenyezi Mungu akukamate vizuri akutie katika adabu? Na hilo lisikufanye wewe kuwa na hofu kabisa ya kuogopa adhabu za Mwenyezi Mungu. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, mmoja katika zama alipatikana mwanamke alimfungia paka ndani ya nyumba. La hiya at'amataha, hakuwa akimpa chakula paka yule kiumbe dhaifu, akamfungia ndani ya nyumba, hampi chakula wala hakumwachilia ende nje, basi angalau akatafute mwenyewe, apite kwenye nyumba akute kuna mataka mataka mazaga mazaga yamewekwa nje, maskini ajipatie riziki yake pale, ajisevie. Hata hilo pia hakulifanya, akamdhulumu juu ya kumdhulumu mnyama yule. Kitendo hicho hakikujalisha kwamba yeye ana ibada kiasi gani, hakikujalisha kwamba yeye anafanya mema kiasi gani, hicho tu ikawa ni sababu ya yeye kuwa katika adhabu za Mwenyezi Mungu. Isitoshe, Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema ittaqun nara walau bishiqqi tamra, iogopeni moto hata kwa kutoa sadaka ule ubale wako kwa tende. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, fala rubba kalimatin, huenda likapatikana neno moja, alkalima yantiquha alabdu, atalitamka neno hilo mwanadamu, la yulqi laha balan, yeye mwenye kulitamka neno hilo moja hatulizi akili kwenye neno lile, wala hazingatii kwa tamko hili ni kiasi gani fi mardhati llahi, litakuwa neno hilo katika radhi za kumridhisha Mwenyezi Mungu, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuingiza peponi kwa neno hilo. Lakini kwa upande wa pili vile vile, mja anaweza akatamka neno moja fi sakhtillahi, katika ghadhabu za Mwenyezi Mungu, katika maneno yenye kumkasirisha Mwenyezi Mungu, la yulqi laha balan, na yeye vile vile ikawa hazingatii kabisa kwamba hili neno nilolitamka hili huenda hili peke yake likantia katika adhabu za Mwenyezi Mungu. Yahwi biha fi nari jahannam, neno hilo moja peke yake likamporomosha katika moto wa jahannam. Neno moja, sio tendo. Neno moja inawezekana tumetamka sisi, tunayasema mangapi yanayowahusu watu bila ya wenyewe kuridhia, katika sampuli za kusengenya, katika sampuli za kutukana, katika sampuli za kufitinisha, katika sampuli mbalimbali. Neno tu ikawa wewe mtamkaji hukulitupia akili na macho kwamba hili linaweza likaniporomosha katika moto wa jahannam. Na naam, Mtume anasema yahwi biha fi nari jahannam, likamtupilia mbali katika moto wa jahannam. Mtume anatusimulia sallallahu alayhi wasallam katika kuonyesha namna gani watu wanahitajia kuwa makini na kumwogopa sana Mwenyezi Mungu kutokana na jambo la moto hili. Asijipe mtu guarantee hata kidogo kwamba mimi labda kwa mema yangu nilionayo haya 1 2 3 huenda ikawa hivi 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 hivi. Lazima ujiweke katika position ya hofu. Hichi kipengele Mwenyezi Mungu aliposema yuadhibu man yashau, anamuadhibu anayemtaka, lazima ukae ushike tama hivi katika wale anaowataka. Na mie simo, lakini mie kama nitakuwemo sasa nifanye bidii kiasi gani kuhakikisha ninatoka katika wale. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, tahajjatin naru wal jannatu, siku moja zilijibizana pepo na moto.
Baada ya Mwenyezi Mungu kusha kuumba pepo na moto, zikawa zinajibizana pale mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasikia yale majibizano, malaika wanasikia yale majibizano. Pepo na moto vinazungumza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, vinajibizana. Faqalatin naru, moto ukasema kuiambia pepo, uthirtu bil mutakabbirina wal mutajabbirina, mimi ni shupavu, mimi ni mbora kuliko wewe. Ndio maana yake hiyo. Ubora ni vipi? Anasema mimi Mwenyezi Mungu amenipendelea kuwa ndani yangu mimi watakaoingia ni ile mijitu mibabe mibabe, mijitu miovu yenye kiburi, hiyo ndio itakayokuja kwangu, nimependelewa mimi. Moto unamwambia pepo, uthirtu bil mutakabbirina, mimi nimefadhilishwa, nimependelewa sana mimi. Kwa nini? Kwa sababu watakaoingia humu ni wale mahodari, ni wale wababe wenye kula mali za watu bila hofu yoyote. Na mtu akasema nenda kashtaki pahala popote, mimi nitakushinda wewe. Unajua nani mie? Wewe ni ule ambaye tumbo likikubana la uharo huwezi kuzuia, uharo unatoka. We nani? Wewe ni ule ambaye ukifanya donda litaoza litanuka, huwezi kuzuia usinuke. We nani? Basi chochote si lolote isipokuwa ni chakula cha mafunza kaburini. Lakini akamtanulia kifua mwenziwe hapa duniani, akamwambia unanijua nani mie wewe? Nenda kashtaki pahala popote pale na utahakikisha kwamba mimi nitakushinda. Kiburi, jeuri. Yeye ni yule ambaye ana uwezo wa kutumia pesa yake akamzini mtoto wa yoyote au mke wa yoyote, akamnunua akamlaghai kwa chake. Mbabe jeuri haambiliki. Moto unasema mimi Mwenyezi Mungu amenipendelea sana, manake mimi ni mbora kuliko wewe ewe pepo. Kwa nini? Kwa sababu mimi watakao kuja kwangu ni hawa walmutajabbirina, na wale ambao ni majabari, ambao wanachukua haki za watu, wanadhulumu watu duniani, wanamwaga damu pasi na kumogopa yoyote na kuhofia lolote. Waqalati aljannatu, na pepo nayo ikasema, famali, basi mimi nina nini? Mimi nimekosa nini? Mimi la yadkhuluni illa dhuafa unnasi, hawatoingia kwangu mimi isipokuwa wale watu wanyonge wanyonge, watu wanyenyekevu wanyenyekevu, wasioonyesha ujabari, kila wakati wao huweka mbawa zao chini, si wababe, si wenye kudhulumu haki ya mtu. Cha mtu mtu anakiogopa, haki ya mtu mtu inamnyima usingizi. Ana deni tu amelikopa, wamekopeshana kwa halali inshallah, tena wameandikiana, lile deni tu likawa linamla roho, ni haki ya mtu hii. Vipi kama nitakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu na haki ya mtu hii, akaja akapewa thawabu zangu, au mimi nikabeba madhambi yake, itakuwaje? Wallahi linamla roho. Ni kwamba yeye hapendi kuchukua cha mtu, mnyonge maskini. Famali, pepo inasema na nini mimi? Mwenzangu moto kapewa magurupu ya watu wale wababe wababe, mimi la yadkhuluni, hawatoingia kwangu mimi illa dhuafa unnasi, isipokuwa wale watu madhaifu dhaifu, wa saqtuhum wa ujjazuhum, na wale watu ambao watakaokuwa ni watu duni, ni watu dhaifu dhaifu katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu alipoyaona yale kwamba pepo inazungumza kwa unyonge kiasi kama hicho na moto unazungumza kwa ushupavu kiasi kama hicho, faqala Allahu azza wa jalla, hapo ndipo akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, liljannati, kuiambia pepo kwa namna ya kuiliwaza. Pepo ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu kama ambavyo wewe ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, na moto ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu vile vile, kama ambavyo majini, malaika, mbuzi na nani nao ni viumbe vya Mwenyezi Mungu vile vile. Mwenyezi Mungu anaiambia pepo kwa sampuli ya kuiliwaza, usinungunike ewe pepo. Innama anta rahmati, hakika wewe si vinginevyo, wewe ni rehma yangu. Arhamu biki man ashau, nitamrehemu kupitia wewe, man ashau min ibadi, ninayemtaka mimi katika waja wangu, ninayemtaka mimi katika waja wangu. Maneno haya anapoyasikia Muislamu mwenye raghba ya kuingia peponi lazima atetemeke.
Kwa nini atetemeke? Kwa sababu anaweza kuiambia nafsi yake, huenda katika wale man ashau, wale Mwenyezi Mungu aliowasema nao wataka mimi, kama mimi simo je? Maana ndo Mtume kasema eti hatoingia mtu peponi kwa matendo yake mengi. Maswahaba wakamuuliza Mtume, hatta anta ya Rasulullah, mpaka wewe ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu hutoingia peponi kwa matendo yako wewe? Wewe unaswali usiku unasimama mpaka miguu inavimba kabisa, mpaka wewe ya Rasulullah? Qala hatta ana, mpaka mimi vile vile sitokwenda peponi kwa matendo yangu, illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, isipokuwa atakaponifunika Mwenyezi Mungu kwa rehema zake akanirehemu, hapo ndiyo nitakwenda peponi mimi. Ikifikia pahala kama hapo, mtume wa Mungu afike kusema mpaka mie sitokwenda peponi kwa matendo yangu, vipi mie na wewe tuingie hofu kwenye mazingira kama hayo? Lo, mie nitakuwemo kweli humo? Illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu, isipokuwa atakaponirehemu na kunifunika Mwenyezi Mungu kwa rehema zake. Mwenyezi Mungu anaiambia pepo, wewe ni rehema yangu, ninamrehemu ninayemtaka. Mwenyezi Mungu anasema wala yakhafu kubaha, Mwenyezi Mungu haogopi mwisho wa jambo itakuwa vipi. Idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda la, kama anataka jambo kulifikisha kwa watu, hilo jambo likiwa ni baya, mtihani, hakuna wa kulirudisha. Wala yakhafu kubaha, wala haogopi mwisho itakuwa vipi, kwamba kuna jumuiya ya madola, Umoja wa Mataifa utakaa uweke kikao halafu kujadili maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini ukahukumu huyu kumtia motoni huyu? Huyu alikuwa hivi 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 hivi. Hakuna mwenye uwezo huo. Na kwa nini huyu umtie peponi? Huyu duniani tulikuwa tunamuona hivi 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 hivi. Hakuna mtu anayeweza kuja nyuma ya maamuzi ya Mwenyezi Mungu wakati ya hoja akasema mimi sikubali, mimi mbona imekuwa hivi, huyu anshinde mimi huyu. Ala, anta rahmati, anti rahmati, wewe pepo ni rehma yangu mimi. Arhamu biki man ashau min ibadi, ninamrehemu kwa kupitia wewe pepo yangu yule ninayemtaka mimi katika waja wangu. Waqala linnari, na Mwenyezi Mungu pale pale akasema kuuambia moto vile vile, innama anti adhabi, hakika si vinginevyo wewe hasa ndiyo adhabu yangu niliyoiandaa. Sijaona mimi, ndiyo maana yake, sijaona mimi kwamba kuna kitu chengine cha kuwatia watu adabu watakaonikera isipokuwa moto. Sikuona hasa kwamba labda niweke misumeno siku ya kiyama, kuna misumeno tele, kila aliyenikera yeye anakatwa kwa misumeno tu, akishakukatika anaumbwa tena na ala. Sijaona hasa kama hiyo ni adhabu bado. Sijaona kama ni adhabu yakamatwe misumari imetiwa katika macho ya mtu, ikamatwa vile mtu ulimi ukavuta. Sijaona yote madogo hayo. Nimeona adhabu kali hasa ya kumtia mtu ni wewe moto. Nimtie katika moto, nimuunguze barabara, na kullama nadhijat juluduhum, kila zile ngozi zinapungua zikanyauka, mtu kashakauka katakata, kashakuwa kama kara hivi. Badalnahum juludan ghairaha, tunamtoa tena tunamuumba upya, kisha kumwambia liyadhuqul adhab, nenda kaonje adhabu. Tena sio kupewa mpaka ukashiba vo, unaambiwa onja. Sijui hata ingelikuwa ni jambo la kushiba ingelikuwaje? Onja tu, huwezi kuvumilia we mpaka ukashiba. Anaambiwa aonje. Innama anta adhabi, hakika wewe ni adhabu yangu. Uadhibu biki man ashau, ninamuadhibu kwa kupitia wewe yule ninayemtaka. Pahala hapa ewe ndugu Muislamu pakukoseshe usingizi. Pahala hapa ukikaa ukila ukipakumbuka Mwenyezi Mungu kasema anamuadhibu anayemtaka. Je, mie simo umo? Min ibadi, katika waja wangu hamna mtu wa kunipangia, hamna mtu wa kunipangia. Walikulli wahidin minkuma mil'uha, kisha akaviambia vyote viwili pale, na kila mmoja katika nyinyi wawili, pepo na moto, mil'uha, kuna ujazo wake nimekwisha kuuandaa, nitaijaza pepo, nitaujaza moto. Enyi ndugu wa Kiislamu, tukiambiwa tupo katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi sana kuwaacha watu huru na moto, tuitumieni fursa hii vizuri.
Tuitumieni fursa vizuri kwa kuinuka usiku kuswali, kumuomba sana Mwenyezi Mungu, ya Rabbi tujalie miongoni mwa wale ambao utawacha huru na moto katika mwezi huu, kwa sababu ni pahala pamoja pazito sana. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi, kwa hakika tumeandaa kujaza moto wa jahannamu wengi katika majini na wanadamu. Na katika wanadamu ndo sisi jamaa, wanadamu ambao lahum qulubun la yafqahuna biha, wana mioyo lakini hawafahamu kupitia mioyo hiyo, kila wakiambiwa mambo ndo vile vile. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, na wana macho hawaoni kupitia macho hayo. Maana matukio yanatokea duniani na mifano imepigwa sana kwenye Qur'ani. Walahum adhanun, lakini wana masikio watu hawa, la yasmauna biha, hawasikii kwa kupitia masikio hayo. Basi watu kama hao Mwenyezi Mungu anasema ulaika kal an'ami, hawa ni sawa sawa na mbuzi, sawa sawa na ng'ombe, sawa sawa na wanyama. Bal hum adhal, bali wao wamepotea zaidi, kwa sababu wao wana mtume. Mtume amekuja na kitabu, anawasomea mambo mazuri mazuri yatakawafanya wao wawe na bidii ya kutafuta pepo, halafu hawaitafuti. Na anawasomea maneno mazito mazito yatakayowafanya wao waogope adhabu za Mwenyezi Mungu, waogope moto, halafu still hawaogopi. Ndio maana ikaambiwa bal hum adhal, wao wamepotea zaidi. Mbuzi hayuko hivyo, kaumbwa kwa sampuli ya kihayawani hayawani, kapewa matamanio tu, halafu hakupewa akili. Kwa hivyo yeye namna ya kuyaendea matamanio yake anayaendea vyovyote bila ya kuchunga mipaka. Ikishakuwa ashatamani kula, atakula chochote, kiwe kimepikwa hakijapikwa, ndo matamanio tu, lakini hana akili kwamba nikamate hili tunda nilimenye, nilikoshe, nilipike, nitie na chumvi kidogo, nitie na masala masala kidogo ili kiwe kitamu. La, kapewa matamanio ya kutamani chakula, hakupewa akili ya kula kilichokuwa kizuri, anakula tu ovyo ovyo. Kapewa matamanio vile vile ya kufanya haja za kishahawa, za kimatamanio, za kimwilimwili vile, lakini hana akili ya kwamba haya mambo ni mambo ya aibu. Mtu akiyafanya mambo haya hatakiwi kuwa mbele za watu, ni aibu. Kadamu nasi hapa paka anaweza kahapa kama hatukuchukua ujasiri wa kumtoa msikitini paka jike na dume, wallahi anaweza kahapa hapa. Watu wanazungumza mambo ya Mwenyezi Mungu, wanazungumza mambo ya maana, pale paka na jike na dume wanaingiliana. Na kama hatutasema jamaa, hebu watimueni au kidogo, mpaka atamaliza paka pale pale. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo uhayawani unavyompelekea vile. Ana matamanio ya kufanya jambo, lakini akili ya kuweza kutasawar, je, mambo haya kiheshima kweli iko hivi? Hivyo hivyo ndivyo walivyo wanyama. Basi mtu akifananishwa na mnyama amepigiwa mfano mmoja mbaya sana, tena ifikie wakati aambiwe bal hum adall, bali hawa viumbe ndio wamepotea zaidi. Kila siku panasemwa hawasikii, mambo matukio yanatokea duniani hawaoni, mioyo wanayo hawafahamu kupitia mioyo hayo. Basi Mwenyezi Mungu anasema dharana li jahannam, tutajaza, tumeandaa kabisa hayo mambo kwenye moto wa jahannam, wengi katika watu na majini. Na katika watu, ndugu zangu, mimi na wewe tumo. Hala hala mtena macho, mambo haya yako serious, hayana masahara kabisa kabisa. Kila mmoja anatakiwa kuiangalia nafsi yake na kuihesabu kila siku kabla hajalala, kila akiamka. Ashaamka asubuhi, ninakwenda wapi kutafuta riziki yangu mimi? Nitaabudu vipi? Nguo hizi ninazovaa mie, ikinikuta ibada huko itankuta mie? Oh, mwanamme mzima inamkuta ibada, anaambiwa tuingie msikitini kuswali, asema nguo zangu haziswali. Oh, hebu rudia tena nikusikie. Vipi? Nguo zangu haziwezi kuswali. Wewe toka unaamka huna mipango ya kwamba ibada ya swala itakukuta wewe? Msiba mkubwa unaomkuta mwanadamu ambaye anakuwa katika mazingira kama hayo. Huyu anaonesha wazi si katika watu ambao wanazitathmini nafsi zao, kuamka kwao na kulala kwao vile vile. Mtume kasema Mwenyezi Mungu ataiambia pepo na moto, walikulli wahidatin minkuma mil'uha, kila mmoja katika nyinyi wawili nimemuandalia ujazo wake mzuri, nitajaza mle ndani ya moto. Fa amma naru, ama moto, Mtume anasema fala tamtaliu, moto hautojaa bwana. Kila ukitiwa watu, Mwenyezi Mungu akiuuliza halimtalati, we moto ushajaa huko, basi tusilete tena. Fatakulu, moto utajibu kumwambia Mwenyezi Mungu hal min mazid, je, kuna ziada huko? Kama ipo ziada lete, bado ninawangoja. Na wangoja wale ambao walikuwa wana ujasiri wa kukukera wewe Mungu muumba, uliyetukuka, uliyetakasika na kila upungufu, usiyestahiki kukerwa, bali unayestahiki kuridhishwa katika kila sekunde. Wakakukera, wakakuudhi kwa zinaa na machafu mengine mbalimbali, hali ya kuwa hawajali. Niletee na wataka huku, walete. Anasema Mtume, fala tamtaliu, moto hautojaa hatta yadha Allahu qadamahu alaiha, mpaka Mwenyezi Mungu atakapoweka unyayo wake katika moto ule, katika mazingira anayoyajua yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Sisi jukumu letu ni kubeba mambo yote yaliyozungumzwa kumhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunayabeba vile vile kama yalivyo, bila ya kukataa wala kufananisha kwamba labda itakuwa hivi. Chochote katika itikadi ya Muislamu, anapoona limetajwa jambo katika Qur'ani katika sifa ya Mwenyezi Mungu, au limetajwa katika sunna sahihi ya mtume wa Mwenyezi Mungu, jambo linalomhusu Mungu, ni wajibu wake kuibeba sifa hiyo. Al-imanu biha bila ta'tilin wala tamthilin wala takyifin, bila ya kupinga. Usikanushe. Ukiambiwa hiyo sifa kwa Mwenyezi Mungu ipo, Mwenyezi Mungu ataweka mguu wake, ataweka unyayo wake kwenye moto. Al-imanu bih, kwanza ni kuamini. Mazali kinywa cha mtume ndicho kilichotamka hivyo. Kwanza amini bila ya kukanusha wala kufananisha wala kumithilisha kwamba kama Mwenyezi Mungu basi itakuwa kama hivi, hakuna kama hivi. Unaamini kisha unasema laisa kamithlihi shay'un, hakuna mfano kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa mfano wa chochote vile. Katika hili lazima kidogo tuogelee ili mpaka Muislamu aiweke itikadi yake sawa sawa, na tuwazuie wale baadhi ya watu ambao wanatukua fursa ya kukufurisha baadhi ya Waislamu kwa kuambia nyinyi mnamfananisha Mungu nyie, nyinyi mnamtia Mungu viungo nyie, nyinyi mnamfanya Mwenyezi Mungu kama baba zenu nyie. Kisa nini? Ile itikadi ya Muislamu kuamini kubeba sifa kama ilivyokuja katika Qur'ani. Kwa mfano kwenye Qur'ani inasema wallahu sami'un alim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msikivu na ni mjuzi vile vile. Utazikuta sana hizo kwenye Qur'ani zenye kuthibitishwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona, au sami'un basir, mwenye kusikia na mwenye kuona. Kuna baadhi ya watu wanakwepa kutaka kusema Mwenyezi Mungu anasikia na anaona, kwa sababu katika kichwa chake aliposikia kusikia na kuona, akili yake ikasoma haraka haraka kwamba kusikia na kuona ni kama hivi ninavyoona mimi na kama hivi ninavyosikia mimi. Sasa nikisema kama Mungu anasikia hivi na anaona hivi, si nitakuwa nishamfananisha na mimi? Hilo likampelekea akatae. Kafananisha, alipofananisha akaona haiwezekani, akakataa, akasema hapana, Mwenyezi Mungu hasikii na haoni. Au akatumia akili yake, Mwenyezi Mungu anasikia bila ya masikio, anaingia bila ya hichi, ana hichi bila hichi, akasema akaingia hivi, akaingia hivi, akaingia kule, falsafa nyingi. Wakati kitu kilichokuwa ni kidogo tu, alitakiwa aamini kama Mwenyezi Mungu mwenyewe kasema wa huwa samiul basiru, yeye ni mwenye kusikia, yeye ni mwenye kuona. We amini hivyo hivyo. Ukishakuamini sema naitakidi walam yakul lahu kufuwan ahad, Mwenyezi Mungu hana anayefanana naye na chochote kile. Je, inawezekana kweli iseme Mwenyezi Mungu anasikia na viumbe wanasikia halafu iwe hawafanani? Inawezekana vipi? Ndiyo, inawezekana, kwa sababu hata binadamu au viumbe inawezekana sifa moja ikathibiti kwa kiumbe huyu, ikathibiti sifa hiyo hiyo kwa kiumbe huyu, halafu ikawa hawafanani, ni mashariki na magharibi. Kwa mfano, sisi binadamu tunakwenda, tunatoka katika safari mbalimbali, tunakwenda katika safari mbalimbali. Lakini pia kuna kiumbe kinaitwa jongoo au sisimizi, ule mdudu chungu, na yeye anakwenda vile vile, ana miguu, anakwenda. Swali, kwenda kwa binadamu, spidi anayokwenda nayo mwanadamu, hatua anazopiga mwanadamu ni sawa na hatua anazotembea nazo mdudu chungu?
Au hatua anazotembea jongoo. Safari ya kutoka hapa mpaka nyuma ya msikiti kwa sekunde 5 au sekunde 10 mwanadamu anaweza kutembea haraka haraka akafika pale. Sisimizi atafika pale kwa dakika ngapi? Wote wanakwenda, wamefanana kwenye sifa ya kwenda, lakini uhakika wa kwenda kwa huyu na uhakika wa kwenda kwa huyu ni vitu viwili tofauti. Hivyo hivyo binadamu anaambiwa ana mkono, lakini vile vile kima, nyani, tumbili yule huambiwa na yeye ana mkono vile vile. Na wakati mwingine baskeli, zile pedal za kupelekea, watu wengine huita mkono wa baskeli ule. Na wakati mwingine kikombe cha chai, kikombe cha chai kina mkono, kikombe cha kahawa hakina mkono. Na wakati mwingine husemwa vile vile mkoba ule wa ukili anaobeba mtu kuendea sokoni, mkoba ule una mkono wa kushikia na binadamu naye ana mkono vile vile. Tizama hii mikono yote, mikono, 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 mikono. Binadamu ana mkono, kima ana mkono, baskeli ina mkono, mkoba una mkono, kikombe cha chai kina mkono, na serikali pia ina mkono mrefu. Tambua serikali ina mkono mrefu, usichezee. Serikali pia ina mkono. Haya. Mikono yote hii, mkono wa kikombe na mkono wa binadamu ni vitu viwili tofauti, lakini ni mkono unaitwa vile vile. Na mkono wa mkoba wa kubebea kwendea sokoni si mkono wa paka au si mkono wa mtu. Hii ikufahamisha ya kwamba huyu kuwa na sifa hii kisha na huyu akaambiwa ana sifa hiyo hiyo, hailazimishi iwe sawa. Yawezekana ikawa huyu ana sifa, anaambiwa ni msomi au ni mjuzi, analijua jambo, na huyu ni mjuzi analijua jambo, lakini ikawa ni mashariki magharibi. Ujuzi wa huyu umefikia katika level za juu, amefikia katika level ya kuitwa doktor, lakini ujuzi wa huyu kamaliza standard 8. Standard 8 kapasi, kafaulu vizuri, yeye ndiye wa kwanza skuli nzima. Ni mjuzi huyu, hatuwezi kusema sio mjuzi, ni mjuzi, kasoma mpaka akafaulu kiasi kama hicho. Lakini je, ujuzi wa huyu tukimweka sawa na yule ambaye ni doktor anayesomesha vyuo vikuu, wanaweza wakawa sawa kweli? Tunasema ni tofauti mashariki na magharibi. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikithibiti sifa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasikia na kiumbe binadamu anasikia, hailazimishi kwamba iwe kwamba ndo washafanana, hawanasikia hawa. Hapo hapo ulipo wewe, kama kweli wewe unasikia na unataka kulazimisha iwe unafanana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuuliza swali hapo hapo ulipo, tuambie mke wako anasema nini hivi sasa nyumbani. Kama wewe kweli unasikia, tuambie mke wako anasema nini sasa hivi nyumbani. Utasema sisikii. Sasa unasikia. Sasa tizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiambiwa Mwenyezi Mungu anasikia, anamsikia kila mmoja ndani ya kila sekunde, kwenye masafa yoyote alipo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya'lamu sirrakum wa najwakum, anazijua siri zenu na minong'ono yenu. Wallahi billahi tallah, tukizima hii bomba hawa waliopo nje hawanisikii. Si kwamba mimi ninanong'ona, nazungumza kwa sauti ya juu, lakini tukiizima hii hawa wako nje hawanisikii. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasikia pale wewe unaponong'ona na mtu. Hasikii mtu mwingine, ni wewe tu na yeye mnanong'ona chini ya sikio. 1, 2, 3. Kile Mwenyezi Mungu kashakijua. Bali sio hapo tu, ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur, anafika mbali mpaka kuyajua yaliyofichwa ndani ya vifua. Tubakie hapa kwenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, haupatikani mnong'ono wa watu watatu wamejificha huko illa huwa rabi'uhum, Mwenyezi Mungu ndiye wanne wao. Wala khamsatin, wala watu watano, illa huwa sadisuhum, Mwenyezi Mungu ni wasita wao, yuko pale. Wala adna min dhalik, wala chini ya watu watatu, yani watu wawili wamekaa wananong'ona, wanapanga mipango. Wala akthar, wala zaidi ya watu sita waliokaa wanapanga mipango, illa huwa ma'ahum aina kanu, isipokuwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja nao, anawasikia vizuri. Haya, tukielewa hivi tutafahamu sasa kwamba inawezekana Mwenyezi Mungu akapewa sifa na kiumbe binadamu sifa ile akawa nayo, lakini ikawa ni mashariki na magharibi, hakuna uhalisia, hakuna mfanano hata mdogo. Hivyo hivyo binadamu anaona Lakini uoni wako wewe unapoona, ndugu yangu, nikikuuliza aliyopo nyuma yako ni nani, usitizame, huwezi kuona mpaka ugeuke utizame ndiyo umuone. Aliyoko nyuma yako kavaa nguo rangi gani, humuoni. Na unajisifu unaona, lakini aliyoko nyuma humuoni. Kwa kuona kwako kuna mapungufu makubwa, hakuwezi kulinganishwa na yule ambaye anamuona aliyomo katika tumbo la mama yake na anamjua anahitaji nini ndani ya tumbo. Anaona Allah subhanahu wa ta'ala yaliyofichikana ndani ya vifua vya watu. Anamuona mdudu chungu mweusi anayetembea katika giza la usiku katika majangwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yasma'u, Allah subhanahu wa ta'ala anasikia dabiban namlati, michakato, zile hatua za mdudu chungu, sisimizi. Ushawahi kusikia we hatua za sisimizi akitembea? Pamoja na kusikia kwa kokote, hujawahi wala utowahi kusema tu tu tu, do huyo sisimizi anakuja, kwamba unasikia au cha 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 cha, mbio wanatembea. Hata wapite wangapi hapo, hata kuhisi hatutohisi, bali tunaweza tukapita tukawakanyaga tukawatimba timba bila kujua. Ya ayuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Mdudu chungu aliwaambia wenziwe, ingieni katika majumba yenu, Suleimani na jeshi lake wasije wakakukanyageni, wa hum la yash'urun, hali ya kuwa hawahisi kama wanakukanyageni. Allah anasikia zile hatua anazozipiga mdudu chungu aliyeko jangwani kwenye giza la usiku, chini ya milima huko, chini ya majabali. Kwanza anamuona, kisha anasikia zile hatua cha cha kila sekunde. Isitoshe, hapa tukiwa watu wawili tumekaa tumekamata hizi microphone tunazungumza, nyinyi nyote hapa mtasema hawa nitupumbaza, mtatoka nyote. Mimi nasema wakati huo huo na yeye anasema hapa anazungumza, mimi nazungumza changu na yeye azungumza chake. Msikiti mzima itakuwa zogo tu, akieleweki kitu. Ni watu wawili tu voice wanazungumza, wawili tu tunazungumza, lakini mtakuwa hamuelewi nyinyi. Allah subhanahu wa ta'ala anamsikia kila mmoja tabaraka wa ta'ala katika viumbe wake, na atamlipa kila mmoja kwa kila alichokisema. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Bado hujafahamu tu ndugu yangu Muislamu ya kwamba yawezekana ikawa kiumbe ana sifa na sifa hiyo hiyo ikapatikana kwa Allah, lakini ikawa ni vitu viwili tofauti, hawajafanana hata punje. Bado hujafahamu tu. Hivyo ndivyo ulivyo ukubwa Allah. Kwa hivyo yakitajwa mambo kama haya, Allah ataweka unyayo wake. Usianze wewe kufikiria fikra za kibinadamu. Sema madhali imetamkwa na mtume na ni hadithi sahihi, naliamini hili jambo, lakini bado nabakia na itikadi yangu, laisa kamithlihi shay'un, Mwenyezi Mungu hafanani na lolote, wa huwa samiul basir, bali anasikia, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona. Hiyo ni faida muhimu katika masala ya aqida, namna kuzibeba sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi tukimalizia, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, moto hautojaa mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweka unyayo. Moto utastahi, utaona haya. Fatakulu qattu qattu, moto utasema hapana, hapana ya Rabbi, siwezi mimi kustahimili jambo hilo, kuona utukufu wako Mwenyezi Mungu unafanya kitu kama hicho. Fahunalika tamtali, hapo sasa ndiyo moto utajaa, zile nafasi zitajikavakava zenyewe. Anasema mwenye Mtume sallallahu alayhi wasallam, wayanzawi ba'dhuha ila ba'dhin, sasa ule moto utaanza kujikusanya baadhi yake kwa baadhi ya nyingine, utajibana bana, utajifinya finya kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa mazingira anayoyajua Mwenyezi Mungu, mpaka ule moto sasa utakuwa umejibana. Basi sasa hakuna mtu tena kwenda motoni, washaingizwa wote humo ndani baada ya Mwenyezi Mungu kufanya kitu hicho. Fala yadhlimu Allahu min khalqihi ahada, Mtume anasema Mwenyezi Mungu hatomdhulumu yoyote katika viumbe wake. Wa amma aljanna, ama kwa upande wa pepo, fa inna Allaha yunshi'u laha khalqan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoibana pepo, kwamba ifikie wakati watu wote dunia nzima washaingizwa peponi, eti ile pepo ifinywe finywe ili iwatoshe. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku atakuwa anaumba viumbe wapya ndani ya pepo. Wewe utakuwa unapata marafiki wapya ndani ya pepo kila siku, wanaokuja wakakuliwaza kupa story. Ehe, manake haya ni maisha yasiyokuwa na mwisho. Ukisha kuingia peponi ndo basi.
Hakuna kwamba tukitoka hapa tutakwenda huku. Innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Wale watakaoingia peponi wenyewe wakikwemo mule hawatotamani wapatiwe hiwalan, kubadilishiwa eti watoke pale uende pahala pengine. Na uhakika ni hivyo, hakuna kwamba tunatoka hapa sasa hivi tunakwenda pahala pengine. Maisha ni ya milele, hayana mwisho. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku anaumba sampuli za wanawake wapya, sampuli za marafiki wapya, sampuli ya viumbe mbalimbali vipya. Pepo kila siku inaonekana imenawiri, imeshamiri, haina kujaa pepo. Hivyo ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayafanya mambo hayo. Sasa kilichotuleta hapa enyi ndugu Waislamu katika hadithi hii ni maneno machache aliyoyatamka katika hadithi Mwenyezi Mungu aliposema kuambia moto, innama anti adhabi uadhibu biki man asha'u min ibadi, hakika si vinginevyo wewe moto ni adhabu yangu, nitamuadhibu ninayemtaka mimi katika waja wangu. Maneno kama haya yaliwafanya wema waliotutangulia wawe na hofu kubwa ya kukutana na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na uchamungu wao. Wakati mwingine uwakute maswahaba sawa mtume wanatamka maneno ya ajabu, unaweza ukashangaa, mpaka sahaba anasema maneno haya. Siku moja napita pahala namsikia mtu mmoja anazungumza na wenziwe, wakiwa wanazungumza kuna michezo fulani fulani inachezwa duniani hivi, ni michezo ya kamari kamari hivi. Basi mmoja anamwambia mwenzie, bana, mambo hayo haramu hayo, usifanye. Yule jahil anamwambia mwenziwe, anamwambia haramu vipi bwana? Haya mambo mpaka peponi yapo bwana. Oho, peponi yapo hayo. Mbona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la tasma'u fiha laghia, hakuna mambo ya kipuuzi huku peponi, watu watasikia upuuzi huku. La yasma'una fiha laghwan wala kidhaba, huku hakuna kusikia maneno ya kipuuzi puuzi kwamba tende tukacheze keram. Ukacheze keram? Wewe unajua mtu wa peponi ana wanawake wangapi wamemzunguka? Una muda wa kucheza keram wewe? Muda wa kucheza keram unaotoa wapi? Kuna mihuru laini imekuzunguka. Nenda kapige viboga huko, ukitoka chumba hichi ingia chumba hichi. Huko mtu atapewa nguvu zake sawa sawa za kukabiliana na wanawake. Kuna muda wa kucheza keram au kucheza karata au kufanya fanya upuuzi fulani sijui? La, hakuna kabisa mambo ya kipuuzi. La tasma'u fiha laghia, hakuna mambo ya lahu ya kipuuzi peponi, wala kidhaba, wala mambo ya kuzungumza uongo, kukadhibishana, wewe vurugu nini, la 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 la. Basi kuna baadhi ya watu huko mitaani wanajipa guarantee, akamwambia mwenziwe, mimi peponi nitakwenda na mimi ndo nitakayekuwa mchezeshaji ili kamari kule peponi. Lo, kiasi cha kujipa guarantee kama hizi, halafu ukiangalia watu wasoswali ya wanini wanipa guarantee tutakwenda peponi bwana. Tuache kwenda peponi sisi, kuna makafiri wangapi huko wanajipa guarantee watu kwamba tutakwenda peponi na hawatokwenda kukutana adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi billahi tallahi, kama hofu ya Allah haina sehemu katika kifua chako, unaweza ukajikuta unaangukia pahala pabaya sana. Lakini siku ukijenga nyumba ndani ya moyo wako, nyumba inayoitwa khaufullah, kumwogopa Allah na kuziogopa adhabu za Allah, hapo ndio umejitengezea nyumba ya mafanikio makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usihesabu kabisa nafsi yako kwamba tayari imo katika watu wa peponi. Ihesabu nafsi yako imo katika watu wa motoni, ili ufanye bidii utoke motoni. Ukijihesabu kwa ibada zako na mazuri mazuri mbalimbali, ukajipa pasipoti moja kwa moja ya kwenda peponi, utaingia uzembe wa kufanya ibada. We si ushatosheka na lile zuri uliolifanya jana litakufanya uwe mzembe leo. Utasema jana si nishafanya bwana, leo utafanya uzembe wa kufanya vile. Lakini sema haitoshi, mimi ni katika orodha ya watu wa motoni. Jiambie hivyo, mimi niko katika grupu la watu wamepanga foleni wanakwenda kwenye adhabu. Sasa natafuta mwanya nikwepe hapa nitoke mie, niingie katika watu watakaomcha Mwenyezi Mungu. Hapo ndo utaiona ile bidii inakuja juu. Ndio mmoja katika wema waliotangulia anaitwa Wahb ibn Munabbah, anasema ma ubida Allahu bimithli al-khawf, wallahi hajaabudiwapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mfano wa ibada ya khauf, yani kule kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na khauf ni katika masharti ya ibada.
Mwanadamu anapoifanya ibada ajenge hofu ya Allah, hofu ya kukutana na adhabu za Allah siku ya Kiyama, wanasema maulama rahimahumullahu ta'ala. Sasa huyu anasema ma ubida Allahu, hajawahipo kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bimithili khawf. Kwa hivyo isipokuwemo khauf katika moyo wako ewe ndugu Muislam wa kuziogopa adhabu, ukawa uko makini, unachunga maovu makubwa na madogo, usimkere Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama huna hiyo, manake wewe uko mbali kuwemo katika wale waje wenye kumwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu hali ya juu. At-taibuna al-abidun, wale watakaokuwa na tabia ya kutubia na kufanya ibada kwa wingi, kwa sababu wenye kutubia ni wale ambao wanaogopa adhabu za Mola wao, ndo washamkera Mola wao. Sasa vipi wasikutane na adhabu? Wanatubia, wanarudi kwa Allah haraka haraka, kisha wanaongeza kufanya ibada kwa wingi ili watoke huku waingie kule. Ndipo Allah alipowasifu masahaba katika mtiririko wa ibada mbalimbali, akaanza na sifa mbili hizi, at-taibuna al-abiduna. Kwanza ni wenye kutubia sana kwa madhambi yao kwa sababu wanaogopa. Kisha al-abidun ni wenye kufanya ibada kwa wingi. Anasema Abu Sulaiman Ad-Darani rahimahullahu ta'ala, aslu kulli khairin fi dunya wal akhirah al-khawfu min Allah azza wa jalla. Asili ya kila khairi duniani na akhera, kuanzia hapa duniani, asili ya utulivu, damu zisimwagike, watu wasidhulumiane, watu wasiibiane, alimradi mume awe mwadilifu kwa wake zake na watoto wake, mfanyabiashara asifanye khiana, asifanye ghish katika biashara. Biashara anaijua ni mbovu, ni mbaya, akamdanganya mwenzio akamwambia nzuri, new model, toleo jipya hili, sijui kadha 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 kadha. Kama mtu anamuuzia mwenzie muhogo akamwambia muhogo huu maji mara moja tu, ukiuteleka ushawiva huu. Lo, mtu akaununua mhogo wa maji mara moja, akateleka chungu cha kwanza, akateleka chungu cha pili, akateleka chungu cha tatu, analia anajuta, lo, maji mara moja bado tu. Na Allah Allah iwe ndo anapikia gesi, kama anapikia makaa atamaliza polo zima mhogo wa maji mara moja aliyoambiwa. Hivi ndivyo watu wanavyofanya masokoni humo kwenye mabiashara, ghishi tupu. Rudi, zunguka, nenda, hangaika, tafuta sababu, jawabu utapata kwamba huyu hamuogopi Mungu, ndio maana akafanya hivi. Lau angelikuwa anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala asingelifanya hivi. Angalia wewe Mwenyezi Mungu alipowazungumza watu wenye kuwapunja watu katika mizani wanapowapimia, wailun lilmutaffifina, kuna adhabu kali wameandaliwa watu wenye kupunja watu, kudhulumu watu. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfuna wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, wale ambao wanapotaka kupimiwa wao, wakienda kununua wao, wanataka watimiziwe, wanakuwa wakali. Bado hapo, bado hapo, mkali. Lakini idha kaluhum, wanapopima wao, au wazanuhum, au wanapofanya wizani. Maana kuna tofauti baina ya alkail wal wazn, sio? Kuna vitu vikiuzwa vinapimwa kwa kilo, ambayo hichi kilo ngapi, lakini kuna vitu vinauzwa kwa wizani, ule uzito wake tan ngapi, au sio? Sawa. Sasa wakipima kwa kilo au wakipima kwa mizani, uzito. Wa idha kaluhum, wanapofanya kipimo cha kilo, au wazanuhum, au wanapopima kwa mizani, yukhsirun, wao wanapunguza, wanawadhulumu watu. Sasa tizama Mwenyezi Mungu alipowakemea watu hao, awakemea kwa maneno gani? Kwa kuwatia hofu. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hivi watu hawa hawahakikishi kwamba iko siku watafufuliwa, liyaumin adhim, kwenye siku iliyokuwa kubwa, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku watakaposimama watu kwenda kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza mazungumzo ya kujenga hofu ili watu waache kulifanya jambo hilo. Ndiyo maana anasema aslu kulli khairin fi dunya wal akhirah, asili ya kila khairi, maisha kwenda vizuri duniani na akhera vile vile, watu wakakutana salama mbele ya Mola wao tabaraka wa taala. Al-khawfu min Allah azza wa jalla, ni watu kuwa na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu qalbin, na kila moyo, laisa fihi khawfu Allah Hakuna ndani yake hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwamba akitaka kufanya jambo ile nafsi yake ikawe na msuta, lakini mimi muumini vo, lakini mimi nina Mola ananiona vo. Wa aslu wa kullu qalbin laysa fihi khawfu Allah, kila moyo ambao hauna ndani yake hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa qalbun kharibun, huo ni moyo mbovu umeharibika, ni sawa sawa na jumba gofu lililohamwa miaka mingi bovu, watu hawapiti, bali utakuta labda kuna mbuzi mle na ng'ombe wanakwenda wanakunya kunya mle ndani, wanatia uchafu na kukojoa, basi jumba bovu bovu tu hivi. Moyo wa mtu ambaye hauna hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdullah ibn al-Mubarak aliulizwa na moja katika watu, an rajulaini, kuhusiana na watu wawili, ahaduhuma khaifun, mmoja katika wawili hao ni mwenye hofu kubwa ya kumwogopa Mola wake tabaraka wa taala, maovu asiyakurubie na mema yasimpite, ana hofu kubwa. Wal akharu, lakini mwingine qatilun fi sabilillahi, mwenye kuuawa katika vita katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yupi anayependeza kwako wewe? Anaulizwa Abdullah ibn al-Mubarak. Kipimo cha kumpima mtu mwenye hofu kubwa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yule ambaye anakufa katika njia ya Mwenyezi Mungu lakini si kama huyu kwenye kuogopa. Akasema ahabbuhuma ilayya akhwafuhuma, wallahi ninayempenda anayependeza kwangu ni yule mwenye hofu kuliko mwenziwe, kwa sababu kama hana hofu huko huko katika vita anaweza akafanya mambo ya kumkasirisha Mwenyezi Mungu, akafa katika vita alafu akaenda motoni. Ishatokea katika zama za Mtume hiyo sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, watu wanapigana vita, baada ya hapo mmoja akafa katika watu walipigana vita katika safu za Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu ni katika watu wa motoni. Maswahaba walishtuka wakashangaa, vipi mtu anakufa katika vita halafu anakuwa ni katika watu wa motoni? Naam. Walipokuja kutizama katika mizigo mizigo yake, nguo nguo zake, wakakuta kuna kitu katika mali amekificha mapema kabla Mtume hajagawa ngawira kuwagawanyia maswahaba. Alikificha mapema tu. Hofu ya Allah ilikuwa ni ndogo maskini katika kifua chake. Kafa katika uwanja wa vita, halafu Mtume akasema huyu anakwenda motoni kwanza kwa kosa hilo. Na wengine walikuwa katika madhambi makubwa makubwa, lakini hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ni sababu leo tukizungumza habari za wema tunawataja katika watu watatu ambao Mtume atusimulia waliotoka wakenda safari yao, usiku ukawakuta kati na kati ya safari, wakaamrizana tuingie katika ili pango tulale ili kesho asubuhi tuanzie safari. Angalia hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walipoingia katika pango lile, kisa ni maarufu, likaporomoka, fankhadarat sakhratun, likaporomoka jiwe kubwa kutoka juu ya mlima likaja likaziba mlango wa pango ule. Lilipoziba, wale kule ndani hawawezi kutoka, na huko nje hakuna anayejua kwamba humu ndani kuna watu, angalau wapewe msaada. Na ni maeneo ya majabalini huko, wao walikuwa wanapita safarini tu. Basi wakaamrizana pale, jamani, hakuna kitakachotuokoa hapa isipokuwa kila mmoja amuombe Mwenyezi Mungu kwa jambo jema alilolifanya ili Mwenyezi Mungu atuokoe hapa. Basi mmoja akamwomba Mwenyezi Mungu kupitia jambo jema alilolifanya ambalo ni birrul walidain, alikuwa ni mwema kuwafanyia wema wazazi wake, hatupataki hapo. Na mwingine akamuomba Mwenyezi Mungu kupitia jambo jema alilolifanya la kutekeleza amana. Na huyu watatu ambaye ndiye tunamtaka katika mazungumzo yetu ni yule ambaye anasema nilikuwa na mtoto wa ammi yangu na nilikuwa ninampenda sana, sijawahi kuona mwanamke duniani mzuri kama huyo. Kauchukua moyo wangu, ndio maana yake hiyo, kateka moyo wangu, ananiumiza kila nikimuona mie sina raha, namtamani kwa zinaa, kila nikimfata nikimwambia njoo tufanye zinaa, yule mwanamke anakataa. Basi kuna kipindi katika mwaka ilipita, mwanamke yule alipigika vibaya, mwaka ulimkalia vibaya, mambo magumu, njaa, tafrani. Na huyo mtoto wa ammi yake ambaye ni mwanamme, ni mtu mwenye pesa pesa kidogo, basi akamfuata, naomba unisaidie kidogo.
Yule bwana akaona ni pahala hapa hapa pa kutumia sasa. Ala, nikusaidie, sawa, nipe nikupe. Hakuna tabu, nitakupa ukitakacho, lakini nipe na mimi nikupe. Yule mwanamke akamwambia hapana, mimi siwezi kulifanya hilo, hayo ni katika mambo ya kumkasirisha Allah. Akaondoka. Lakini mambo bado ni magumu jamaa. Sio kila anaojiuza anaoranda uchi huwa anapenda, wakati mwingine mtu ndo imembidi. Hatuwapi mwanya wakasema kwamba unaona hata msikitini tunatetewa. Hatujamtetea mtu bwana. Kujiuza ni haramu, haifai, lakini tunasema kuna baadhi ya wakati watu inawabidi. Huyu mwanamke karudi tena, nisaidie. Akamwambia hakuna tabu, mimi nitakupa vo, lakini nipe nikupe, mimi ninakutaka, ninakupenda, kadha kadha. Akaondoka mwanamke, bado imani haikumpa. Lakini mara ya tatu ilikuwa tayari maji yashazidi unga. Baada ya kufanya chapati sasa ikabidi watu wafanye mikate ya maji au upikwe uji. Maji yashazidi unga, hakuna la kufanya, ili tusiende kuyamwaga haya, tusifanye israfu, basi angalau uji. Do, mwanamke akakubali bwana, akakubali. Wakaingia katika pahala pa faragha, wakavua na nguo, wakakaa pale rabba kitana kabisa kabisa, kila mmoja hana nguo. Katika hadithi anasema hatta idha jalastu baina rijlaiha, mpaka nilipokaa kati na kati ya miguu yake miwili, mashariki magharibi, kati na kati kwa mimi, manake nishafinya beki, sentafu, nani nani, kipa nishakomba, ni mimi na nyavu hivi sasa, naweza kuutia mpira golini kwa ulimi, ukaingia golini, ni mimi tu. Pahala pazito sana hapo. Yule mwanamke alitamka maneno, alimwambia ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu, wala tafuddal khatama illa bihaqihi, wala usije ukaitoboa hii pete ukaivunja hii isipokuwa kwa haki yake, si haki yako, muogope Mungu. Lile neno la muogope Mungu moja kwa moja lilikuwa limetoka katika moyo wa mwanamke yule, moja kwa moja likaenda katika moyo wa mwanamme yule. Pale pale mwanamme anasema nilihisi kama viungo vimeachia hivi kidogo, nimefreeze, nikaondoka pale pale. Wewe wacha mchezo unaweza ukaacha pahala kama hapo Pahala pale pale Abedi yuko juu, si pahala ambapo Abedi anaweza kurudi chini kirahisi rahisi pahala pale. Wallahi akawacha pale pale, Abedi akarudi chini, akavaa nguo zake, akamwambia hizo pesa nimekupa, chukua nda zako, umenikumbusha jambo la kumwogopa Mungu. Abedi karudi chini. Wallahi ni pahala pazito sana. Nini kilichosukuma hivyo? Khauf ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo imekuwa sisi tunasoma mpaka kiyama kitasimama, tunamzungumza huyu mtu kwa wema kwa sababu ya khauf ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo huyu akasema, nayempenda zaidi ahabbuhuma ilayya akhwafuhuma, yule mwenye hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akaweza kumwacha mwanamke katika pahala kama pale, wallahi ni pahala pamoja pazito, hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, maudhui hii ni refu, lakini tutakuwa tunakwenda nayo kidogo kidogo insha Allah. Huenda Mwenyezi Mungu akatujalia miongoni mwa wale ambao hata ikimalizika Ramadhani angalau tuna asilimia za hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa sisi ni sababu ya kuzitengeneza nyumba zetu na nyumba za majirani zetu, alimradi kutengenea mitaa yetu, alimradi kutengenea nchi zetu na ulimwengu vile vile, kupata saada na kupata hidaya kwa kupitia sisi Waislamu ambao tunazungumziana mazungumzo kama haya. Tumombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، واستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.